Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tunazungumza Simba, Oscar, hatuwezi kuacha pia kuwasifia Mbeya Kwanza kwa namna ambavyo wamecheza kwenye mchezo ule, lakini pia mfumo walioingia nao.
Of course wanasema moja kati ya vitu bora kwa mwanadamu ni kufahamu your strength and weakness, na sometimes kuishi kwenye limitations za kwao. Wanafahamu wanacheza uwanja wa Mkapa, uwanja ambao ni rafiki kwa aina ya wachezaji ambao Simba yuko nao, lakini pia kwa kutazama quality ya mchezaji mmoja mmoja, Simba by far ni bora kuliko mchezaji mmoja mmoja wa Mbeya Kwanza. Kwa hiyo kitendo cha muda mwingi kuweka watu 9 nyuma ya mpira, watu 10 nyuma ya mpira, kwa hiyo ilikuwa na advantage kubwa, kwa sababu unapocheza dhidi ya Simba na hasa kwa Mkapa, muda mwingi sana wale watu watakuwa na mpira. Kwa hiyo kazi yenu kubwa itakuwa ni kucheza bila mpira. Unachezaje dhidi ya Simba kuweza kumkabili? Ni kuweka watu wengi nyuma ya mpira ambao watafanya kazi ya kuziba nafasi, lakini watakapolazimika kufanya physical battle nako pia waweze kufanya hivyo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo viliwanufaisha wao ni kufahamu limitations za kwao na kucheza kwenye mzunguko ule ule dhidi ya Simba, kwa sababu wangekuja kwa kujiachia kwa Mkapa na wao wakitaka kugombea mpira na Simba wangeweza kufungwa. Kwa hiyo pongezi kwa benchi la ufundi Mbeya Kwanza, pamoja na kuwa wamepoteza mchezo, lakini inaonekana mbinu yake ilifanya kazi sawa sawa.
Naam, pamoja na kupoteza mchezo, lakini mbinu ya kocha wa Mbeya Kwanza ilifanya kazi sawa sawa.